Faujriyat majra nasi, kwa hiyo masanamu yanapitishwa mipito ya watu. Wala yastati'una lahum nasra, hiyo dhamiri huwa inawahusu viumbe wenye akili. Ayabuduna ma la yakhluquna shay'a, yakhluquna, hawajaumba. Natoka hapo sanamu haliumbi. Kwa hiyo yamepitishwa mipito ya watu wenye akili, kwa sababu wenye kuyaabudu wanaitakidi ina madhara na ina manufaa. Wala yastati'una lahum nasra. Jengine Allah analosema kwa hii miungu yao ya bandia, la yastati'una lahum nasra, miungu hii haina uwezo wa kuwanusuru. Kama wanavamiwa kijeshi pale, miungu yao yote wanayoabudia ikusanyike pamoja, haiwezi kutoa msaada wote kuwasaidia watu wao, hawawezi kuwapa nusra. La yastati'u hadhihi al-asnam nasra abidiha, haya masanamu hayana uwezo wa kuwanusuru wale wanayoyaabudia. Wala anfusahum yansurun, sembuze kuwanusuru wengine wanaoabudia, hata wenyewe hao masanamu hawana uwezo wa kujinusuru. Kama Ibrahimu alipowavamia kwenye hekalu ile jumba la ibada, kawatwanga mashoka wote, jumba lina miungu wengi, wakavunjwa na mtu mmoja, yametulia tu. Miungu inaitwa, inaombwa msaada, inaombwa nusra, lakini haina uwezo wa kutoa nusra wala kujinusuru yenyewe. La yastati'una lahum nasra, hawana uwezo, hiyo miungu haina uwezo wa kuwanusuru wale wenye kuabudu. Wala anfusahum yansurun, wala masanamu haya hayawezi kujinusuru yenyewe shari ikija. Kama patawaka moto yataungua yote, halitoki hata moja, wala hauzimi moto. La yansuruna anfusahum, hawawezi kujitetea au kujinusuru wenyewe. Mimman aradahum bisu'in, dhidi ya yule atakayetaka ubaya. Fahum fi ghayati alajzi, kwa hiyo miungu hii iko katika hali ya kutokuwa na uwezo wa dhilla, alafu iko katika udhalilifu. Fa kaifa yakunu aliha, kaifa yakununa aliha, inakuwaje hii ni miungu wakati ipo tu? Ukilielekeza kusini litaelekea kusini miaka yote, yanayotendeka kaskazini halina habari. Vipi litakuwa Mungu? Wa in tad'uuhum ila alhuda la yattabi'ukum. Jengine, miungu yenu hii kama mtailingania ije kwenye uongofu haiwezi kukufuateni. Linganieni, iambieni, haisikii. Wa in tad'uuhum ila alhuda, kama mtaiita, mtailingania kwenye uongofu, la yattabi'ukum, haina uwezo wa kukufuateni. Yani anna al-asnama, haya masanamu, la tujibu idha da'aita, haiwezi kuitikia pale utakapoita, ila khairin au rashadi, ukiita kwenye kheri au uongofu haina uwezo wa kukufuata. Liannaha jamadatun, kwa sababu ni vitu visivyo uhai, havina akili, vimetulia tu, vinakuwaje Mungu? Sawaun alaikum, tena kwenu nyinyi binadamu angalau ndo mmepewa akili, kwenu nyinyi ni mamoja, ni sawa sawa kwenu binadamu. Adautumuhum am antum samitun, mukisema muilinganie miungu yenu hii itabaki kukutazameni tu, lakini haioni. Na mkisema mnyamaze kimya, haitaki reaction yoyote kusema mbona hamtuambii jambo, mbona hamjatuomba, ipo tu hii misanamu yenu. Sawaun alaikum, ni mamoja kwenu nyinyi binadamu. Adautumuhum, sawa sawa kama mmeilingania, am antum samitun, au mmenyamaza kimya hamjaiambia jambo. Kuiambia jambo na kutokuiambia ni sawa sawa, haisikii, haioni, haiongei, haina akili, haina uhai. Yastawi fi adami ifadati duaikum lahum wa sukutukum, anasema ni sawa sawa kuwanyamazia kimya na kuwasemeza miungu wenu ni sawa sawa. Kama mnavyokaa kimya, basi ndo sawa sawa na mnavyopiga kelele kusema nayo, hayasikii. Qala Ibn Kathiri, na amesema Ibn Kathiri, yani Allah anakusudia anna hadhihi al-asnama, hakika ya haya masanamu haya, la tasma'u duaa man daaha, hayasikii dua za anayeomba. Yule aliyekwenda kuyaomba haya masanamu, masanamu haya yapo tu, hayasikii chochote. Wasawaun ladaiha, na ni sawa sawa mbele ya hayo masanamu, man daaha wa man dahaha, aliyekwenda kuyaomba masanamu na aliyekuwa hajaomba kitu, mbele ya masanamu haya wawili hao wanakuwa sawa sawa. Yule aliyeomba na aliyekuwa hajaomba wako sawa sawa mbele ya masanamu yao. Kama kala Ibrahim, kama alivyosema Nabii Ibrahim kuwaambia jamaa zake kwenye suratu Maryam aya 20 na aya 42, kawaambia ya abati, ewe baba yangu, lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, kwa nini unaabudia vitu ambavyo havisikii, havioni wala havikusaidii chochote? Innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, haya masanamu yenu munayoyaabudia badala ya Allah, hawa ni viumbe kama nyinyi. Allah ndo aliyeumba mtu, ndiye aliyeumba mnyama, ndiye aliyeumba jiwe, ndiyo aliyeumba mti, ndo aloumba dhahabu, ndo aloumba fedha. Vyote ni viumbe, nyinyi ni viumbe vya Allah. Sasa wewe binadamu angalau uliopewa akili, unachukua dhahabu, unaitia moto, unaishepu, unaifanya sanamu, ukisha wewe ndo useme huyu Mungu wangu. Basi kama Mungu ulikuwa wewe ati ulotengeneza hili, wewe ulopewa akili ukapoteza thamani yako, ukenda ukaabudia kitu kisichokuwa na akili. Kwa hiyo hiki ni kituko. Innal ladhina tad'una min duni llahi, hakika ya hivi vitu mnavyoabudia badala ya Allah, ibadun amthalukum, ni viumbe kama nyinyi. Innal ladhina ta'budunahum min dunihi ta'ala, hivi vitu vyote mnavyoviabudia badala ya Allah mtukufu, minal asnami, katika haya masanamu yenu, watusammunahum aliha, nyewe wenyewe ndo mnawaita miungu. Makhluquna mithlakum, hivi navyo vimeumbwa kama mlivyoumbwa nyinyi. We umeumbwa, uliumbwa udongo ukaumbwa na wewe. Sasa hii dhahabu, fedha, jiwe, mti, nini nini, vyote Allah kaumba. Makhluquna mithlakum, hivi ni viumbe kama nyinyi. Bali unasu akmal minha, lakini wanadamu wamekamilika zaidi katika kuumbwa kuliko hivi viumbe vingine. Liannaha, kwa sababu binadamu tasmau, anasikia. Kwa hiyo wewe umepewa fadhila, wewe uko juu unajishusha chini. Wewe unasikia, watubsiru, na unaona, watubtishu, unashika, unapiga. Watilka la tafal shay'a, haya mnayoabudia hayana harakati kama hizo. Wewe angalau unakasirika ukikerwa, unafurahi ukifurahishwa. Sanamu yeye ndo hivyo hivyo, hata ukilipa sadaka halili. Ibrahim kaingia kwenye hekalu kauliza, malakum la taakulun, mna nini? Mbona mmewekewa vyakula hapa hamli? Wapo tu wanatazama maziwa, ndizi mbivu. Hawana uwezo wa kufanya vile ambavyo nyinyi mnafanya. Nyinyi mmetukuzwa zaidi, mnajidhalilisha kwa vitu ambavyo havina uwezo. La tafal shay'an min dhalika, hivi vitu mnavyoviabudia havina uwezo wa kufanya lolote katika yale ambayo nyinyi binadamu mnafanya. Falihadha qal, kwa sababu hiyo ndo maana Allah akawaambia kwenye aya ambayo kwa leo tunamalizia, fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, haya waombeni basi hao miungu wenu nione wakujibuni.
Kama dhana yenu ni kweli kuwa hawa ni waungu, waombeni. Ndio washaomba siku nyingi, na hapo anaambia haya, waombeni basi hiyo miungu yenu. Falyastajibu lakum, nione wakujibuni. In kuntum sadiqin, kama dhana yenu ya kuwa hii ni miungu ni kweli, waombeni nione wakujibuni. Amrun ala jihati tajizi, Allah kaamrisha, sio kwamba anawaruhusu, lakini anawafahamisha, anawasemesha lugha ya kuonyesha wao wamepumbaa, hawako sawa. Jambo analowaambia wafanye haliwezekani. Ombeni miungu yenu ikujibuni kwenye mtakaloomba, kama ni miungu kweli. Kwa hiyo kawaambia hivyo, ala jihati tajizi wa tabkiti, anataka kuwaonyesha kwamba hii miungu haina uwezo wowote na kuwakatisha tamaa kwamba nyinyi mlofadhilishwa mmekuwa majununi, hamna akili, bora hata hivyo ambavyo vimewekwa chini yenu. Ndio ile thumma radadnahu asfala safilin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, binadamu tumemuumba kwenye umbile zuri zaidi. Thumma radadnahu, halafu hutengeneza mazingira tumrejeshe, tumshushe hadhi yake, asfala safilin, yeye akae chini ya wale waliowekwa chini yake. Sasa we na sanamu, sanamu uliite Mungu, we unakuwa nani? Kajishusha binadamu huyu. Yaani Allah anawaambia ud'uhum, walinganieni, waiteni, waombeni, waabuduni, fi jalbi naf'in au daf'i darri, walalamikieni miungu yenu katika kukuleteeni manufaa au kukuondoleeni madhara. Kwa mfano, Allah awape madhara hawa watu, akesha awaache madhara niliyokupeni, nendeni kwa miungu yenu wakuondosheeni. Wataondosha hao masanamu. In kuntum sadiqina fi da'wa annaha aliha, kama nyinyi ni wa kweli kwenye maneno yenu ya kusema hawa ni miungu, ombeni tuone kama watakujibuni. Basi kwa leo inshallah tuishie kwenye aya hii, ila tu kama dasturi narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasalunaka anis saati ayyana mursaha, wanakuuliza watu kuhusu kiyama kinafika lini. Qul, waambie, innama ilmuha inda rabbi, suala la kiyama elimu yake iko kwa Mola wangu mwenyewe peke yake. La yujalliha liwaqtiha illa hu, hakuna anayejua kwa uhakika wakati wake ila yeye. Thaqulat fi samawati wal ardi, suala hili ni zito kujulikanwa mbinguni na ardhini. Maanake hawalijui viumbe wa mbinguni wala hawalijui viumbe wa ardhini. La taatikum illa baghtatan, na likija halitokuja isipokuwa ghafla. Kiyama hakina taarifa, hakina notisi hata ya dakika 5 kwamba yeye dakika 5 zijazo ndo ile mechi. Baghtatan, ghafla tu mnaona mambo yamebadilika. Yasalunaka kaannaka hafiyun anha, wanakuuliza wewe kama wewe ndo mdhamini wa jambo lenyewe, unalijua juu chini chini juu, wakati hujui chochote. Qul, waambie, innama ilmuha inda Allahi, elimu ya kiyama anayo Allah mwenyewe peke yake. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Qul, sema ewe Mtume, la amliku li nafsi naf'an wala darra, mimi siimiliki nafsi yangu manufaa wala siimiliki nafsi yangu madhara. Siwezi kujitafutia manufaa wala siwezi kujikinga na madhara, illa masha Allah, ila litanifika lolote atakalonipangia Allah katika manufaa na madhara. Walau kuntu a'lamu alghaiba, kama mimi ningekuwa ninajua mambo ya siri, lastakthartu min alkhairi, ningejikithirishia kheri zote, kila kheri ningeikimbilia, maana ninajua siri ya kuifikia ingekuwa. Wama masani su, na katika upande wa shari nisingepatwa na baya lolote, manake ninajua vyanzo vya mabaya na muelekeo wake kwangu.
Ningekuwa na uwezo wa kujikinga na shari zote, lakini kwa sababu similiki, ndo maana ninapatwa na kheri na shari kama mnavyoona. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun, mimi si chochote zaidi ya kuwa ni mjumbe, kazi yangu ni kuwaonya na kuwabashiria kheri walioamini. Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja. Wajaala minha zawjaha, alafu akajalia kutokana na hiyo nafsi moja mkewe. Liyaskuna ilaiha, ili mume huyu apate utulivu kwa mkewe. Falamma taghashaha, mume alipochanganyika na huyo mkewe, hamalat hamlan khafifan famarrat bihi, mke alibeba mimba nyepesi akawa anatembea nayo. Ni mtu anafanya shughuli zake, ndani ya mwili wake mnaumbwa kiumbe mwingine. Huko hajenda sanamu yoyote, hajatoa mchango mzimu wowote, hajatoa mchango yoyote katika mnaoabudia. Allah kaumba tumboni kwa mama. Falamma athqalat, mimba ilipokuwa pevu, da'wa Allah rabbahuma, baba na mama walimuomba Allah mola wao, wakamwambia la in ataitana saliha, kama utatupa mtoto mwema, na bila shaka mwema kwa maana awe mzuri, hana athari, si mlemavu. Ukitupa mtoto mwema, lanakunanna minashakirin, wallahi tutakuwa ni wenye kukushukuru, wallahi tutakuwa ni wenye shukurani. Lakini Allah anasema binadamu akiwa na tamaa huomba, anajua kumwomba Mungu, na binadamu akiwa na madhara, maafa, hujua kumwomba Mungu peke yake na huwa na ikhlasi. Lakini akishapewa alichoomba, shukurani hupeleka kwengine. Anaweza kuokolewa baharini, dhoruba imetanda, akajua leo sitoki pale, roho inaenda safi kwa Allah moja kwa moja. Akishaokolewa akafika nchi kavu, anakimbilia kwa sanamu lake, anaenda kutoa shukurani, mmenisevu wazee. Kule walikuwepo hawakuwepo. Falamma atahuma saliha, Allah akiwapa mtoto mwema mzuri, jaala lahu shurakaa, wazee hawa wawili huwa wanajalia Allah anawashirika. Wazazi wawili hawa wanampeleka mtoto kwa washirika wa Allah walivyojalia wenyewe. Fima atahuma, wanamshirikisha Allah kwenye kile alichowapa kitoto chao kile kizuri, wanamshirikisha Allah kwenye kile kitoto chao, wanakwenda kukipeleka kutafuta kinga, shukurani na nini kwa miungu mingine. Fataala Allahu amma yushrikun, ametukuka Allah, kaepukana mbali na hivyo wanavyomshirikisha navyo. Ayushirikuna ma la yakhluqu shay'a, wanamshirikisha Allah na miungu ambayo haijaumba chochote. Wahum yukhlaqun, yenyewe hiyo miungu imeumbwa. Hawa ndo wanakuwa wenziwe Allah. Wala yastati'una lahum nasra, na hiyo miungu yao wanayokwenda kuiomba wakamshirikisha nayo Allah, wala haina uwezo wa kuwanusuru. Wala anfusahum yansurun, wala uwezo wa kujinusuru yenyewe hawana miungu hao. Hawawanusuru wanaowaabudia, wala hawawezi kujinusuru wenyewe. Wa in tad'uuhum ila alhuda, na miungu hii hata ukisema uilinganie, uielekeze kwenye uongofu, uipe miongozo, la yattabi'ukum, haina uwezo wa kukusikieni au kukufuateni. Sawaun alaikum, ni sawa sawa kwenu, ad'autumuhum am antum samitun, ni sawa sawa mkiwalingania au mkinyamaza kimya. Mkisema hawasikii, mkinyamaza kimya hawareact. Innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, hivi vitu mnavyoabudia badala ya Allah ni viumbe kama nyinyi. Fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, haya waombeni basi nione wakujibuni kama ni miungu kweli kama mnavyosema. Kwa leo inshallah tutafikia hapo aya 194, 195 tutakuja kuendelea nayo kwenye darasa ijayo inshallah taala. Wallahu a'lam, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.